Utaratibu na shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa katika bandari ya Kwala mkoani Pwani, miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo serikali inatekeleza kwa lengo mama la kuhakikisha linapunguza foleni kwa asilimia kubwa katika bandari ya Dar es Salaam na maeneo mengine.
La kwanza kupata maendeleo katika kijiji chetu, kwa sababu uwepo wa bandari ndio uwepo wa barabara ambapo sasa Kwala imefunguka kutokana na ile bandari kuwepo, kwa sababu watu wanakuja pale bandari ni wengi na uchumi kwa kiasi fulani umeongezeka na maisha yetu kidogo, kwa sababu leo hii tulikuwa tunaenda Vigwaza, tuna barabarani gari zinanasa na nini, lakini uwepo wa bandari sasa hivi kutoka hapa kama kilomita 1 ukigusa lami upo barabarani.
Fursa kwa vijana kama sisi, pindi unaanza ujenzi pale, baadhi ya vijana wa kijiji cha Kwala na vijana pia wa vijiji vya jirani wanapata fursa ya kufanya kazi pale.
Na mpaka sasa tunaishi na hao watu mitaani, wametuongezea thamani hata ya matumizi. Manake tuna hoteli, kuna nyumba za wageni, wanalala watu wanakuja pale bandari kusubiri kitu chochote au kutafuta ajira. Manake uchumi umeongezeka kwa kiasi fulani.
Vijana wamepata ajira bandari, yeah. Lakini pia na kwa upande wa kina mama zaidi ni mama lishe pia wamefanya biashara kubwa kulingana na wingi wa watu kwa sababu ya ujio wa hivyo viwanda pamoja na ile bandari kavu.
Na tunashukuru kwa sababu maeneo yalikuwa ni mengi ya kuweza kuweka bandari, lakini kutuona watu wa Kwala tumeona ni thamani kubwa kwetu sisi kwenye serikali ya awamu ya sita na kutekeleza ule mradi na kuendeleza pale ulipo na kuendelea zaidi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Rais kwa yale ambayo tufanyia, kwa sababu miradi ipo mingi, lakini kuwekeza katika uwekezaji mkubwa kwa hapa Kwala, kwa tunashukuru sana, na tuseme kwamba hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea tu dua ili atuendelee kututimizia miradi mingine.
MamaYukoKazini.